Mtazamaji, hii ni hafla ya kufunga mafunzo ya scout. Tunaelezwa kuwa zaidi ya wanafunzi 600 wa shule za msingi na sekondari katika wilaya hii wamepatiwa mafunzo ya skauti, na hapa wao wenyewe wanaeleza jinsi walivyopokea mafunzo hayo.
Kwanza mafunzo nimeyapenda sana. Skauti wa wilaya ya Mufindi na Mafinga mji wamekuwa na mwamko sana, wanapenda sana skauti. Lakini pia ningependa kushauri wazazi wao wanawatoa watoto waweze kushiriki makambi mbalimbali, mfano makambi ya wilaya na makambi ya kitaifa.
Na waomba ni wahamasishe watu ambao sio maskauti waingie katika scout na wajifunze hayo mafunzo kwa bidhaa ya kusaidia jamii, na maana kiuzalendo zaidi.
Kwa upande wa naibu kamishna wa skauti wilaya Mufindi, naye anaiomba serikali kutenga bajeti katika idara hiyo.
Na waomba wazazi tuendelee kushirikiana baina ya uongozi wa skauti mahala ulipo mzazi, lakini na mtoto wako aendelee kuwa mkakamavu na shupavu zaidi kuhusiana na skauti. Usije ukamwacha akalala, maanake utalaza akili yake na ubunifu wake utaupoteza, lakini pia utapoteza fursa ya mtoto. Lakini kwa serikali, niombe serikali itufikirie kwa upande wa pili kwa swala la uchumi, ikiwezekana kuwe na kifungu kidogo basi kwa swala la skauti, angalau hata kwenye kifungu cha michezo pale, ili tujue namna gani ya kuendesha skauti katika halmashauri zote hapa nchini.
Akizungumza na wahitimu wa mafunzo hayo, mgeni rasmi ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, afisa tawala katika ofisi ya mkuu wa wilaya Joseph Mchina, naye anaeleza.
Ni lazima tuwe na kizazi cha kizalendo, kizazi chenye ukakamavu, kizazi chenye utii kwa nchi yao na kizazi bora. Sifa hizi haziwezi kupatikana kama vijana hawawezi kuandaliwa. Kinachofanyika hapa ni maandalizi ya vijana ili tuwe na taifa bora hapo baadaye. Andikeni barua, mwandikieni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya barua ili aone namna ya kulipatia ombi lenu kipaumbele la kupatiwa ofisi. Mafunzo haya nimeyafunga rasmi leo.
Moja kwa moja ikiwa ni siku ya tatu ya mafunzo haya ya skauti katika wilaya hii ya Mufindi, tumeshuhudia vijana wengi wakimaliza mafunzo haya wakiwa wakakamavu, na moja kati ya vitu ambavyo wameweza kufundishwa mahali hapa ni kuhusiana na masuala mazima stadi za maisha wakiwa huko mashuleni, lakini pia kuhusiana na masuala mazima ya ukakamavu katika maeneo hayo wanayoenda. Na kutoka katika eneo hili ambapo wanafunzi hawa wamefunga mafunzo ya skauti katika wilaya hii, mimi ni Shalom Robati.
Woyo, woyo, woyo.